Asante sana, karibu tena mtazamaji. Baada ya kupumzika, basi sasa hivi katika awamu hii niko na wanafunzi ambao wamejumuika nasi pia kutoka shule nyinginezo, ambapo mada ni ile ile kuhusiana na maadili katika maisha ya elimu ya wanafunzi wetu, ili tujue kwamba maadili yao huwa yanazorota wakati gani. Wanafunzi ambao wanajumuika katika kipindi cha Dau la Elimu sasa hivi ni wanafunzi kutoka shule moja ambayo inatoka Naivasha, nyingine kutoka Kirinyaga, alafu kuna wale wale ambao tuko nao hapa kutoka St Mary's Burumba, kaunti ya Busia, na walimu wenzangu hapa tuko nao hapa kuhusiana na swala hili. Kwa hivyo ningependa labda niwakaribishe wanafunzi wangu. Wewe uliye na kinasa sauti, ujitambulishe, wewe ni nani, jina lako nani, kutoka shule gani?
Naitwa Marian Muthoni kutoka Mugumo Girls, Kirinyaga.
Ah, Kirinyaga. Kule Kirinyaga kulikuwa na visa vya wanafunzi kuteketeza shule, mabweni na kadhalika.
Na wengine ma form 4 hawakutaka kufanya hizo mtihani za
Wanaogopa mtihani.
mock.
Kwa hivyo mwalimu ukisikia ni masuala madogo madogo tu alivyosema yule msichana pale kwamba mtihani, mara chakula, mara nini. Kwa hivyo tuwasaidie vipi hawa watoto wanaogopa mtihani? Kwa nini jamani? Inabidi utuwe shahidi kuhusiana na mambo ya mitihani ili wahamasishe. Microphone.
Asante sana Frank. Ni kweli kuna baadhi ya wanafunzi wanaogopa mtihani, sio wanafunzi wote wanaogopa mtihani, na hatuwezi sema kwamba mitihani ni chanzo hasa cha mashule kuchomwa. Kuna mengi ambayo yamechangia katika kusorota kwa nidhamu na kuogopa kwa mtihani. Kwangu ni jambo dogo tu, si pana vile la kufanya wanafunzi wachome shule. Na mengine tuseme wazazi pia wamechangia. Wazazi kutokuwa na uhusiano mwema na watoto wao nyumbani, kuwapa watoto nafasi ya kutosha, kuongea nao, kuwa guide, kuwa counsel, kuwafunza maadili mema katika jamii.
Ndio.
Kuna baadhi ya wazazi ambao wameachia walimu kazi yote. Sawa. Na tena kuna changamoto mingi sana katika jamii. Hivi sasa kuna maswala ibuka, kuna mashida mengi kama tuseme single families.
Ndio.
Penye mtoto hana baba ama mtoto anaishi na baba peke yake, ama huenda mtoto anaishi na mama peke yake. Kuna mengine mtoto anaweza kosa kupata katika kuelekezwa vizuri, na iwapo mwalimu atakuwa ameachiwa hiyo kazi nzito, kwa sababu mwalimu anatakana kuwa darasani kufunza na ana nafasi kidogo ya kufanya guiding and counseling.
No.
Kwa hivyo wazazi wakichangia kwa upana sana pana maadili mema kwa mwanafunzi, nidhamu shuleni pia itakuwa bora. Na pale ya mitihani tukisema kuna mitihani zingine watoto wamezoea mtihani kutoka primary mpaka secondary, wamefanya mitihani mingi. Kwa hivyo kwangu kuogopa mtihani isiwe chanzo sana, lakini sisi walimu pia tutajikaza, tuwafanyie guiding and counseling, tuwaambie kwamba mitihani ni kitu ya kawaida na ni lazima utafanya.
Naomba niruke niende pale kwa yule mwalimu ambaye amejumuika nasi katika sehemu ya pili ya kipindi hiki. Mwalimu, jitambulishe jina lako alafu nikuulize swali ile.
Bwana Frank, mi naitwa Bwire Steven.
Ndio.
Mimi ni mwalimu wa Burumba Secondary kutoka Busia County.
Aha. Mwalimu Bwire Steven, wanafunzi wanaongea hapa kwamba wengine wanaogopa mitihani, wengine ni masuala ya chakula. Wewe ukiwa mwalimu unayehusika na masuala ya sanaa na utunzi, sijui katika utunzi wako labda unaona kuna muhimu wa kutunga nyimbo ambazo zitawapa ujasiri wa kufanya mitihani bila woga ili wasije wakaogopa wakaanza kutekeleza shule zetu.
Bila shaka mimi kama msanii, masuala ya muziki lazima yaguzie maswala ibuka, kwa sababu huwa tunatumia muziki kama chombo cha kupeana ujumbe, na tungependa tupeane ujumbe kwa wanafunzi wetu, wazazi wetu na wale washikadau wote katika maisha ya hawa wanafunzi, kwa sababu hali ambazo tunaziona wakati huu ni mambo ambayo tusipo yashughulikia vilivyo yatakuja kupita mipaka.
Ndio. Ehe. Aha, kweli. Ndio.
Mambo ya watoto kuonesha utundu, kukataa Mitihani ni jambo ambalo mimi sipendi singependa mara moja ni laumu watoto.
Naam.
Sisi watu wakubwa tunapaswa kuwapatia mwongozo,
Naam.
na huwa sifurahii nikisikia mzazi akikaa akilalamika juu ya mtoto wake. Ikiwa washikadau hawa wanaanza kulalamika juu ya watoto hawa, hiyo ni kuonesha ni tumeshindwa kwa njia fulani, na hayo ni majukumu yetu sisi ambayo inatuweka katika ile sehemu. Watoto hawa kesho watakuwa watu wakubwa.
Kweli?
Tukiwa na yale mazoea ya sisi tunalalamika kuhusu wao, wakiwa wakubwa pia wanalalamika juu ya watoto wao, utakuta kwamba sasa
It's a continuing cycle.
unapata watoto wanakuja kugundua kumbe sisi ndio kusema. So wanaanza kukua na ile ari ya kudemand, na akidemand lazima apewe. Hawezi kuflex, kulegeza kamba ile anataka anataka basi. Asipofanyiwa basi unaona that reaction kama kuchoma nini na kuonesha utundu wa aina tofauti.
Madam Lilian, wanawake ama jinsia ya kike ni watu ambao wanafahamika kuwa na wako na utu fulani ndani yao na huruma nini.
Naam.
Siku hizi wale ambao wanakuwa wanawake wa siku za usoni hawa hawana ule utu, anachukua kibiriti anatia moto. Hatuoni ile roho ya mtoto wa kike akiwa mtu ambaye ananyenyekea na kuonyesha heshima. Siku hizi ni wako wanarukaruka tu. Sijui nyinyi wanawake katika taaluma hii ya ualimu mnajaribu kufanya nini ili hawa wanawake wa usoni hawa wawe wanawake wa kutegemewa katika uongozi wa taifa hili?
Mm. Ya, ni kweli mwanamke anahitajika, ni kama tamaduni toka kitambo kuonyesha mwongozo kutoka pale kwa boma. Sisi kama walimu wanawake inatugusa sana tukiona wasichana wetu hawa wanaenda hawatulii, wanataka kufuata na kuiga sana maneno yenye sio mazuri. Sasa huwa tunawahimiza pia wao watie bidii kwa elimu, wakuwe mwongozo, waongee na wenzao, waonyeshe njia mzuri, kutia bidii toka pale nyumbani hadi shuleni. Tunajaribu kuwaambia maisha ni yenu. Hapo siku za usoni utaangalia mtu mwingine akuongoze, ni wewe utakuwa unasema tuende hivi na hivi. Tunawaambia pia wao siku za usoni watakuwa na watoto. Wakienda wasipokuwa na nidhamu, wakiharibu maisha yao, wasiposoma, wawe ni watu wa kuhangaika pale nje, je, na watoto wao watakuwaje? Sasa huwa tunawahimiza, mi ni mwalimu lakini pia ni mzazi. Sasa huwa naanzia pale kama mzazi, nawaambia hapana, enda hivi, fanya hivi, ukuwe na maisha mzuri pale siku za usoni.
Mwanafunzi ambaye ameshika kinasa sauti hapo wa shule gani hiyo?
Nyondia.
Nyondia kutoka Naivasha. Jina lako nani?
Sara Wangari.
Sara Wangari, tuelezee wewe umetembea hapa ndani chuo kikuu cha Dedan Kimathi, shule kadhaa kutoka kaunti zote 47 ziko hapa. Tuelezee umejifunza nini unapokuwa unazungumza na wenzako kutoka katika shule zingine kuhusiana na maadili na nidhamu ya mwanafunzi.
Katika unafaa kuwa mwanafunzi mwenye nidhamu na ukienda ku present, yani unafaa kuwa, you need to be creative, ujifunze na wanafunzi wengine vile, yani kuwaonyesha your school mmefunzwa vizuri, mnafaa kuwa wanafunzi.
Naam. Ehe. Na labda mkabidhi huyo mwenzako huyo kutoka shule hiyo Nyonda hiyo. Chukua. Jina lako nani?
Lucy Muthoni.
Muthoni, nielezee. Je, tangu uingie hapa ndani katika hizi tamasha umezungumza angalau na kubadilishana mawazo na mwanafunzi mwingine kutoka katika shule nyingine? Ama wewe ni shule tu yako tu ndio mnatembea tu kivyenu tu hivyo? Hamtangamani, kwa hivyo you don't even interact with other schools from other areas so that you know what values do they stress in their school, like Starehe Girls, Alliance Boys na kadhalika, mambo kama hayo. Oh, huyu anaogopa. Hey, ndugu tuambie, wewe utagusana na kina nani hapa?
Naitwa Jafeth Ochieng from St.
Jafet Ochieng.
Mary's Burumba.
Ndio.
Yeah. So for me, Nimelearn heshima pia venye nimesocialize na shule zingine, nimelearn venye wana run program zao kwa shule zao na pia venye tuna run programs zetu. Yeah.
Kwa mfano shule gani ambayo ulikuwa umetangamana nao?
Shule ingine hapo kutoka Siaya, hata nimeisahau jina.
Busia na Siaya ni kaunti ambazo ni jirani. Hujaenda katika kaunti nyingine kama Kilifi, Mandera, Kirinyaga?
Bado.
Sasa una fursa ya kuongea na huyo wa Kirinyaga sasa. Huyo ni wa Kirinyaga County.
Sawa.
Sasa kutoka hapa kwenye kipindi muende watu wa Kirinyaga na watu wa Busia County mubadilishane mawazo kuhusiana na kuwa na raia wema ambao hufikiri mambo ya uovu muda wote, kwamba wewe unachukua kiberiti na kutia moto ghala la chakula ambalo linapaswa kukulisha wewe. Haya, yule binti ambaye yuko pale ni mpe kinasa sauti. Mkabidhi huyo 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 basi. Haya, jina lako nani?
Jacinta.
Jacinta. Tuelezee katika shule hiyo ya shule gani? Nyondia. Nyondia, umetagusana na kina nani hapa? Labda shule gani ambayo imekuvutia na jinsi ambavyo wanafanya mambo yao na nidhamu yao?
Shule ya Garissa.
Shule ya Garissa.
Garissa.
Nini ambacho kimekufurahisha na wao?
Creativity yao na adabu.
Creativity yao ni mzuri. Basi uko form ngapi?
Tu.
Form 2. Sasa basi tutaongea next year ukiwa form 3. Mkabidhi huyo, mkabidhi huyo. Jina lako nani?
Gladys Wambeti,
Very good. Gladys kutoka shule gani?
Mugumo Girls.
Mugumo Girls Kirinyaga.
Naam.
Tuelezee hapo ulipofika, umeona shule gani ambayo umewasalimia, ukauliza majina yao, ulifurahia nini?
Nimejiburudisha na watu wa shule nyingine, tukaongea shule kama za Western.
Ndio.
Nimeweza kuona wakisakata densi, nikafurahia sana kwa sababu
Aha. Wale wa Isikuti. Watu wa FC Leopards hao ni wanoma sana hao.
tena zamani zamani vile walikuwa wakisakata kujifunga vitu huku, bado wako na hiyo kacha.
Naam. Kwa hivyo unajifunza utamaduni wa sehemu nyinginezo ili ujue kwamba Kenya ina
Naam. Na pia lugha nyingine tumezoea Kikuyu, lakini nimeweza kusikia Kiluhya huko wengine wakizungumza.
Asante. Mkabidhi huyo mwenzako huyo hapa hapo pembeni. Chukua. Jina lako nani toto?
Nancy Mora.
Nancy Mora kutoka wapi?
Nyondia Naivasha.
Nyondia Naivasha. Umeona msichana wa Starehe Girls hapa?
Mm.
Ukaongea naye?
Eh.
Kama nani tena ulimuona tena? Shule gani tena?
Mai Mahiu.
Mai Mahiu,
Shule ya Garissa.
Garissa. Garissa ningependa niwaone. Inaonekana ni watu wazuri. Ni Waislamu hivi wana buibui.
Eh.
Aha, kwa hiyo kilichokuvutia kuhusu mambo yao ni nini?
The way they talk.
Yes.
They are very interesting.
Hebu niambie wanaongeaje?
They are very friendly, caring.
Aha. Naam.
Yeah, they are good
Sasa unadhani siri yao ni nini ambayo imefanya kwamba wawe watu ambao wewe mwenyewe umetambua hilo, wewe mtoto mwenzao?
because they are disciplined.
Discipline. Hawa wanafunzi kumbe wanajua kwamba discipline ni muhimu, lakini huwa saa zingine wanakuwa wanaamua tu kutokuwa discipline. So kumbe inabidi kwamba mwalimu tuwe tunawakumbusha kwamba discipline wewe wenyewe wanajua. So walimu wana jukumu gani sasa katika pamoja na kwamba hakuna adhabu ya fimbo, lakini wanaweza wakakumbushwa kuhusiana na discipline yao?
Nidhamu ama discipline ni muhimu sana kwa mwanafunzi kwa sababu inamsaidia kufaulu katika masomo yake na katika kuhusiana na wenzake na ratiba yote ya shule kuifuatilia vizuri. Ni lazima mwanafunzi awe na nidhamu, na kila mwanafunzi anajua na anaelewa anatakana kuwa na nidhamu. Doing the right thing at the right time at the right place in the right manner. Na wanapopotoka ni jukumu la sisi walimu kuwasaidia, kuwarekebisha na kuwaadhibu kulingana na makosa ambayo wamefanya.
Ndio.
Na wengi ya wanafunzi, wengi wao ni wazuri, ni wazuri. Ni ile tu huenda wakati fulani tukilegeza mkono katika kuwa na dialogue nao, ndio utakuta wakati mwingine wanafunzi wanakasirika kidogo, labda mahitaji yao fulani hayajatimizwa. Lakini kama wanafunzi Na sisi wenye tuko katika ulingo wa elimu, tukikuwa na mawasiliano nao vizuri, tunawasikiza vizuri, tunaelekeza vizuri, nidhamu itakuwa bora na ratiba ya shule itafuatwa vizuri na watafaulu maishani na watafaulu katika kusoma vizuri.
Mwalimu Bwire, mnapokuwa hapa, hebu tuelezee kwamba baadhi ya mambo ambayo Wizara ya Elimu ilisisitiza kuhusiana na nidhamu ya wanafunzi hawa, ili walimu mnapokuwa hapa kama kikundi cha walezi ambao mko na hawa watoto wako mikononi mwenu, mambo yapi ambayo mnasisitiza? Kwa mfano sasa mambo kama mihadarati, sijui kama mmefuatia ili hakuna mihadarati ambayo inaingia humu ndani.
Naam, asante Bwana Frank. Kwa upande wa nidhamu, Ministry of Education imesisitiza kwanza mambo ya mihadarati. Wanafunzi wasiweze kuhusika na mihadarati, hata utumiaji wa pombe, vitu vya kulewesha. Na kuna njia ya mawasiliano ambayo inatumika sana, na kuna mawasiliano ambayo haifai kwa wanafunzi. Unapata kupitia simu za rununu,
Aha.
wizara imekuwa very firm
Yes.
kwamba wanafunzi wasipatikane na hizo simu za rununu, kwa sababu zinafanya wanakuwa na mawasiliano ya kisiri ambayo inawasaidia kuendeleza mambo yao ya kisiri ambayo ni kinyume na mahitaji ya elimu.
Hata umenikumbusha, naomba niwaulize hawa wanafunzi. Kabidhi kinasa sauti kwa yule binti yangu ambaye amevalia kofia kidogo hivi. Jina lako nani? Songa mbele, songa mbele.
Rispa Wamboi. Rispa Wamboi.
Chris Rispa Wamboi.
Rispa Wamboi. Yeah.
Rispa kutoka shule ya Nyondia, si ndio?
Mugumo Girls.
Oh, Mugumu Girls kutoka Kirinyaga.
Naam.
Hapa ulipoingia umeona mtu mwanafunzi mwenzako akiwa na rununu?
La.
Hujaona? Kwa nini?
Kwa sababu wanajua hawafai kubeba rununu wanapokuja music.
Kwa hivyo ni sheria ambayo ipo kabisa kwamba usibebe rununu.
Naam.
Lakini kuna baadhi wengine ambao ni watundu tu ambao sheria ikiwekwa lazima avunje sheria.
Naam.
Una hofu kwamba kuna watu kama hao?
Hakuwezi kosa.
Maana kila soko lazima kuwe na mwendawazimu kidogo. Kwa hivyo sasa wewe ukiangalia Rispa, kwa nini mnaambiwa msiwe na rununu?
Kwa sababu kuna watu ambao wanakuwa na nia mbaya, wanaweza kuwa wapigie watu wengine ambao maybe wanataka wakuje washinde na wao huku na intentions zingine.
Amkabidhi huyo kinasa sauti, huyu mwingine huyu. Jina lako nani?
Susan Nyakio.
Susan Nyakeo. Susan, masuala ya mihadarati imesisitizwa kwamba nidhamu ya mwanafunzi huwa inazorota wakati anaanza kuvuta sigara, anafanya mihadarati mingi tu, cocaine na kadhalika. Je, unajua athari za dawa za kulevya?
Naam.
Athari zake ni zipi?
Kama mwanafunzi kila wakati darasani anafikiria kuhusu vile atapata pesa, anunue mihadarati, na akitumia hizo ndawa hata kuwa ana concentrate darasani.
Na atakuwa anafikiria tu namna ya kufanya nini?
Namna tu vile atapata na atumie.
Na athari za mihadarati ni nini? Ukishakuwa kichwa kuna kileo kichwani, utakuwa na hatari ya kufanya nini? Unaweza kufanya mambo kama gani ambayo yanaenda kinyume cha maadili?
Kaa mtu akitumia mihadarati anaweza choma shule, yani anaweza fanya mambo mengi mabaya yani.
Kwa hivyo ungetoa wito gani kwa wanafunzi wenzako ambao wanakutazama sasa hivi katika runinga ya KTN News kwamba mihadarati inaleta madhara mwilini na maadili kwa ujumla? Toa wito kwa wenzako, vijana wenzako.
Mi naweza penda kuambia hivi, mtu asitumie mihadarati, aconcentrate na elimu kwanza.
Kwa hivyo wale ambao wanatumia mihadarati wao wanadhani kwamba ni shortcut ya maisha, lakini baadaye athari zake ni nini?
Baadaye anakosa elimu, anakuwa mtu ovyo. Naam.
Pigwa risasi na polisi huko akiwa anaenda kuibia mtu kule Githurai labda ama kule Dandora, hivyo hivyo tu, sivyo?
Naam.
Ni mwanafunzi yupi hapa ambaye angependa kusisitiza swala hili la mihadarati? Mihadarati ndiyo chanzo cha wanafunzi baadhi kuwa na utovu wa nidhamu. Mpe huyu kinasa sauti. Ehe, tuambie. Mihadarati mambo yake wewe unaonaje wewe?
Ningetaka kusema mihadarati huathiri vile ambavyo akili zinafanya kazi, kwa kuwa wengine hupatwa na hallucinations, kuna low esteem, wengine huathiri familia zao.
Ndio. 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 Yes.
Huathiri familia zao kwa kuwa wazazi wanalipa karo ya shule, lakini mwanafunzi anaenda shuleni na kufanya tabia kama kuchoma shule na anaanza kuvuta dawa za kulevya.
Asante. Jina lako nani?
Margaret Jambi.
Margaret Jambi kutoka shule ya Mugumu Kirinyaga.
Mugumu.
Asante sana. Kwa hivyo ningependa basi kuchukua fursa hii tunapoelekea ukingoni mwa kipindi, basi walimu, ningependa kuwapa fursa ya kutoa hoja zenu za mwisho kuhusiana na maadili kwa ujumla ya vijana wetu. Hao wamezungumza hapa vizuri. Kumbe tukiwasikiliza, tukiketi na wao tutaelewana tu, sivyo? Hoja ya mwisho labda sekunde 10 10 kila mmoja.
Asante sana Frank. Mimi ningesema ni vizuri wanafunzi wetu wawe na maadili mema, kwa sababu hatimaye hao ni viongozi wa kesho, na tukijumuika pamoja tuwe na mawasiliano bora na wanafunzi. Wanafunzi pia wakiwa na shida waulize walimu na hata wazazi wao, wakiwasiliana pamoja, tutakuwa na uwiano bora ambayo itasaidia wanafunzi wenyewe tunao shuleni, na hatimaye watakuwa wananchi wema katika kujenga taifa letu.
Asante. Madam Lilian.
Asante. Mimi ningependa kuambia wanafunzi wote kwa jumla, sana sana utapata uhusiano baina ya mwalimu na mwanafunzi. Wakati mwingine wanafunzi huchukulia walimu kama adui. Wakiona mwalimu anataka kutoroka. Mimi ningependa kuambia wanafunzi, walimu ni kama wanawatakia mema, ni kama wazazi pale shuleni. Wakiwa na jambo lolote, ni vizuri wanaenda wanauliza. Hakuna mwenye atawafukuza. Sisi walimu tunawapokea kwa sababu tunajua pia sisi tulikuwa kwa ule umri wa kukua shuleni. Na wanapokaa bila kuuliza chenye wanataka, ndipo wanakaa pale wanakuwa na mawazo mengi na frustration, vile tu wameogopa kwenda kuona mwalimu. So ningependa tu kuambia, let them be free to consult their teachers.
Mwalimu Bwire, hoja ya mwisho labda katika tamasha hizi.
Asante Bwana Frank. Nitatoa tu hoja mbili. Moja itaelekea wazazi. Tujue kwamba wakati wote mwanafunzi anakuwa, tunaweza kusema ni chombo dhaifu, na wakati tunasahau jukumu letu, we are denying them a chance ya kukua watu wazuri. Tusiwe watu wa kubaki tukilalamika. Ni vizuri kuchukua nafasi ya kujua wanafunzi wetu. You know your child. Wa mara nyingi unapata mzazi akiambiwa mtoto amefanya jambo fulani, anakuambia hapana, sio wangu.
Anakataa.
Wangu hawezi fanya hivi. Lakini ni kwa vile hajachukua nafasi nzuri ya kumjua.
Naam.
Lakini ukimjua na umpatie fursa ya kuweza kuzungumza naye kwa uhuru, unapata utakuja kufahamu mambo machache na utamshauri vizuri. So baadaye utakuta kwamba ukiwa na urafiki mzuri na mtoto wako, basi jambo la nidhamu litakuwa jambo la kutohepa. Na kwa wanafunzi, tujue where we belong in the time frame. Kwa sababu tusiwe watu wa akili nyingi kutaka kupita wazazi ama walimu, kwa sababu wanafunzi wakati mwingi wanafikiria huyo mwalimu alizaliwa tu kama ako na movie kwa kichwa. Huyo hakujaribu hizi njia za ukora. Lakini wakijua kwamba huyu pia wakati mmoja alizaliwa na kanyonya titi la mama yake akakuzwa, Then wajue pia wanapaswa kukubali ile sehemu ya kufundishwa na kuwa watu wazima wakiwa responsible.
Asante sana mpenzi mtazamaji, ni kipindi cha Dau la Elimu ambapo tumefikia kikomo cha kipindi hivi leo, ambapo basi ilikuwa ni fursa nzuri sana ya kuwa na wanafunzi kutoka shule mbalimbali kwenye tamasha hizi za muziki, mashindano ya kitaifa ambayo yameandaliwa katika chuo kikuu cha Dedan Kimathi hapa Nyeri, chini ya uongozi wa mwenyekiti wa tamasha hizi Bwana Wanjohi, Peter Wanjohi, na vile vile katibu wake ambaye ni Ruth Agesa. Wote hawa ni washikadau kamili kabisa katika masuala ya elimu na wamekuwa wakihusika moja kwa moja kufanikisha tamasha hizi miaka hii yote, na tunawashukuru sana kuwapongeza kwa kuwa kwamba wametualika katika tamasha hizi ili tushiriki na wanafunzi na walimu ili tubadilishane mawili matatu. Kipindi hiki kimerekodiwa katika chuo kikuu cha Dedan Kimathi kwenye tamasha hizi chini ya uongozi wa producer wetu Sara Mwangi, mwelekezi wangu amekuwa ni Jared Ontobo, wapiga picha Magana Nyongesa na ndugu Kibet pale. Bila kuwasahau manahodha walioleta vyombo vya usafiri, Philip Orwa, Eunice na Philip Teuri, samahani, Bwana Chris Teuri. Wote hao tumeshirikiana nao, fundi wa mitambo wote ambao wamehakikisha kwamba shughuli hii imekufikia vizuri katika runinga yako kupitia KTN News. Kipindi cha Dau la Elimu kitaendelea kuwa nawe hadi wiki ijayo. Basi jina langu ni Frank Otieno, kwa heri.